Kenya. Mimi ni Suleiman Yeri. Na tukianza na taarifa kuu asubuhi hii ni kwamba Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amefafanua kwamba hatua ya serikali ya kurejesha karo ya shule za sekondari za umma katika hali ya awali kuanzia Januari mwaka ujao si nyongeza ya karo, bali inazingatia hali kwamba mwaka ujao kalenda ya masomo inarejea hali yake ya kawaida. Akizungumza katika kaunti ya Wajir, Machogu alisema tangazo lililotolewa na katibu wa elimu Dr. Julius Jwan linatokana na hali kwamba karo watakayolipa wazazi kuanzia Januari itakuwa sawa na walivyokuwa wakilipa kabla ya ujio wa korona, janga lililovuruga kalenda ya masomo nchini.
And as Kenyans know, for the last almost 2 years, the school calendar was interfered with because of Corona, and it has been going on. And actually, even the days like last year and the year before were also reduced, such that the amount which was supposed to be paid, like the other years, as said by the Kilemi Mwiria Task Force, were not paid because students and students never stayed in school for that period. But we are assuming the normal school period with effect from this coming year. In actual fact, when we open the schools on the 23rd of January, we will have three terms, the way it used to be before. So the fees structure remains the same as set by Kilemi Mwiria Task Force. And anybody saying the figure has been changed, I think that one is not in Kenya. We have not changed the school fees.
Kweli vilio vimeanza kujiri kutoka kwa wazazi.